Nimeona watu wanasema ati oh, Bruno Fernandes sijui amekataa contract. Umesikia wapi? Kwani Fabrizio amepost kitu kama hiyo? Fabrizio Romano amepost kitu kama umeona hata mimi nikipost? Mwache jokes. Hizo rumors tunataka kunini? Bruno is untouchable. Hiyo ndio kitu najua Fabrizio alipost. Ni untouchable na anaenda kusign contract. Hiyo tunaanza kuongelea Mei. Lazima sign contract bana. Mimi naambia bana, Bruno the best captain tuko nayo, the best player, hajai flop tangu aingie 2020. Na watu wale wanasema ati Bruno aende, unataka kucheza hapo? Wewe unaweza cheza namba 10. Unaweza peana assist 22, 21. Mwache jokes bwana.
Bruno Fernandes to Galatasaray. What on earth did I just read? Bruno Captain Magnifico Fernandes is not for sale, Galatasaray. But yes, Galatasaray are prepared to offer around 50 million for Bruno Captain Magnifico Fernandes on a 4-year contract. But Bruno Fernandes and Manchester United have made it clear that he is not for sale. In fact, Fabrizio Romano also confirmed that Galatasaray are linked with Bruno Captain Magnifico Fernandes, but Bruno Fernandes wants to stay at Manchester United, and Manchester United are going to give Bruno Fernandes a new deal. Now, when you look at that deal, Fernandes, who's 31, he wants to stay at Manchester United, insists he's not for sale, and the negotiations are happening for a new deal. Current terms run to 2027 plus one for Captain Bruno Fernandes. So yes, if I'm being honest, Bruno Captain Magnifico Fernandes, he is going to stay at Manchester United. We love him and he will stay in this club. And if I'm being honest, we've seen him reject that Saudi offer. Of course, he's going to reject that Galatasaray offer. He don't care about the money. He cares about loyalty and he cares about Manchester United. And that's why we love him.
Manchester United wametupilia mbali uwezekano wa kuweza kumuuza mchezaji Bruno Fernandes Miguel Borges, na United wanasema kwamba wanamuona Bruno Fernandes kama nguzo muhimu au muhimili katika kikosi kizima. Mustakabali wake Bruno Fernandes ni pale Old Trafford. Kikosi kizima cha Galatasaray ya Uturuki kilikuwa kinatafuta huduma zake, walikuwa tayari kulipa mshahara mnono au wages zake zote Bruno Fernandes, lakini Fernandes amesema kwamba I only want Manchester United.
Kuna timu imeamua kujivisha mabomu, wameamua kwenda Manchester United mguu kwa mguu, wanabisha hodi kumrubuni Bruno Fernandes, wanamtaka Bruno Fernandes. Angalia ujasiri huu, angalia confidence Galatasaray hao wamekwenda Manchester, wanamdanganya Bruno eti tutakupatia mshahara mara mbili ya ule ambao Manchester inakupatia. Yaani wanataka kwenda kuuchukua moyo wa Manchester United. Manchester anawaambia nyinyi wapuuzi, eh? Kabla hatujageuza shingo tusione pua zenu hapa, kwa sababu tutapita na kichwa cha mtu sasa hivi. Sasa hivi kichwa cha mtu kinaondoka hapa kichwa cha mtu kinabaki hapa. Angalia hiyo confidence. Unajiuliza hawa walikuwa wamekula bangi, wanawaza nini? Like how can you even think kwenda walau hata kumfikiria mtu kama Bruno Fernandes? Kwa sababu sasa hivi miongoni mwa wachezaji ambao binafsi naamini Manchester na mashabiki wake wanawaangalia kwa jicho, ni kama mboni ya jicho, ni Bruno Fernandes. Shughuli anayoifanya last season, eh? Leo unapata wapi confidence hata tu kufikiria kwamba unamtaka Bruno Fernandes? Are you okay? Unajua Galatasaray inabidi tuanze kuwachunguza. Kuna vitu inaonekana wanapuliza sana moshi kule. Kuna namna, kuna vitu haviko sawa. You cannot be just okay kuamka leo na mawazo ya kwenda kumtaka Bruno Fernandes. It's so funny man. Kabisa.
Timu yetu ya Galatasaray.
Naam.
Kwa sababu kwamba tutakulipa mshahara ambao unalipwa pale United mara mbili. Kwa hivyo kama utawazia kuja Uturuki, Njoo rafiki yangu tukupatie double the salary that you are getting at United.
njoo. Akasemaje mwenyewe?
Just Bruno akasema kwamba hata si Bruno, timu tayari imesema kwamba yani kama umeleta gumzo, kama unamzungumzia Bruno kuondoka Old Trafford sasa hivi kidogo itakuwa vigumu.
Naulizaje? Wao ni kama sisi pia, kama kwa mfano unatembea na contract yako hapa alafu unaenda unasema bwana oe kule wameniongeza, wakuongeze kule.
Tabia za mambino haziko kule.
Hazipo. Na cha pili kwamba hata tuna taarifa zinaarifu kwamba huenda akimaliza msimu huu hata salia pale United. Amesema kwamba wametaka kumuongeza mkataba. Lakini amesema kwamba haongezi. Kwa hivyo ni mtu ambaye anataka kumaliza baada ya msimu kumalizika aende free transfer ile. Kuna uwezekano mkubwa.
Okay.
Lakini mashabiki wa United na mtu yote yule ukimuuliza kwamba ukimuondoa Bruno Fernandes pale Old Trafford utakuwa ni kama unataka kuiharibu ile timu.
What? Galatasaray are preparing to double Bruno Fernandes' wages to sign him this summer.
The reports are coming out that Galatasaray are preparing to double Bruno Fernandes' wages to lure him away from Manchester United this summer. But it's also now to believe that Man United are expected to reject Galatasaray's offer of 50 million euros. Bruno's not for sale. Bro, Galatasaray, you really think you can lure Bruno Fernandes with money? Bro, if money was the issue with Bruno Fernandes, he would have went to Saudi. He would have, when Saudi were offering us 100 million for Bruno Fernandes, he would have went to, and this is what I love about Bruno Fernandes, because bro, he could have easily, like after what we don't deserve Bruno. As Man United fans, we do not deserve this man, because bro, this guy puts in work, puts in a shift almost every game, yeah, and we fail to help him out to deliver the big trophy, the Champions League or a Premier League. And the fact that this man has said, even though I've been getting offers from clubs, I'm still staying. This is why you have to rate Bruno Fernandes.
Galatasaray is signing Bruno Fernandes. What is going on here at Manchester United? Bruno Fernandes is linked with a move away from the club, especially after he just broke the assist record. Galatasaray have launched a 43 million bid for Bruno Fernandes and offering him massive amount of wages to try and lure Bruno Fernandes to Galatasaray. Galatasaray is offering him 20 million per year just to get Bruno Fernandes to come over to Galatasaray. That is an insane amount of money for someone like that. Bruno Fernandes, any player getting 20 million per year is nuts. Man United are in contact, trying to renew Bruno Fernandes' contract, knowing there's a release clause in his contract, but they know Galatasaray has offered him a lucrative offer right there. Top assister of all time in the Premier League. 50 million around about their euros is what they're asking for him. Manchester United, you need to hold firm, bro, and make sure he does not go anywhere. But Man United have said they will reject any bids for Bruno Fernandes. But that offer right there might be tempting to lure Bruno Fernandes away from Manchester United and go to Galatasaray. Let's see what Bruno Fernandes decides to do, but that's an insane amount.
Bad news, bad news to Manchester United fans ni kwamba ati Galatasaray wanataka Bruno Fernandes. Now the good news is that Bruno Fernandes kutoka Manchester United ni ngumu kama vile ni ngumu kwa Arsenal kuwin Champions League. The Portuguese Magnifico ako Manchester United and he's going nowhere. Here we go.
Bruno goes, the season's over. Galatasaray are prepared to double Bruno Fernandes' wage in a bid to lure him away from Manchester United. The proposed package is 42.8 million, including add-ons. And because of their tax rules, effectively he would end up on, take home double what he's actually on at the moment. Now, my problem with this, right? My problem with this is I don't want to talk about Bruno. We don't talk about Bruno. I don't want to be talking about Bruno 2 weeks with the transfer window to go. That's irrelevant. If Bruno goes, the season's over. So he's not for sale. Shut up talking about Bruno and start talking about left backs, midfielders and backup strikers. I don't want to talk about Bruno Fernandes. I don't want to talk about his contract. I don't want to talk about Galatasaray. Why is Bruno Fernandes the big news 2 weeks out from the window closing? Like, why? What is this all about? What is the purpose of this? Is it because we're using it as a way to cover this week up, like Rashford returned last week, Bruno new contract this week? Are we just killing weeks now to get to the closure of the window where we do nothing?
Hizi ni habari gani zenye nasikia leo? Hizi ni habari gani zimekuwa zikitrend mtandao? Kwani le captain wa Manchester United, Captain Bruno Fernandes, kwani kunaenda aje? Because ripoti zimejaza mtandao ni bwana, kila reliable source wananikonfirmia hii story ya Galatasaray na Bruno Fernandes. Kwani Manchester United wanataka kuachilia their captain? Ama ni Bruno Fernandes mwenyewe ndo amesema amechoka, wakati wake wa kutoka Manchester United imewasili? Because ripoti zinasema exclusive, Galatasaray submit official bid to sign Bruno Fernandes from Manchester United. Total package of £42 million rejected by Manchester United. Eh? A stance is clear. 31-year-old is not for sale. Proposal also include 4-year contract. Wages on north of 450 million per week. So hawa sasa wanataka Bruno Fernandes na wako willing kumpatia 450 billion per week. That is, unajua hiyo ni a very interesting money for a 31 year old.
Unajua inaweza muinterest, na ripoti zingine zinasema that Bruno Fernandes mwenyewe ako confused na seek advice, ajui ni nini afanye because pale anapatiwa lucrative offer and then pia bado anapenda Manchester United. Sijui, what about you fans? What do you think? Do you think you should let Bruno Fernandes join Galatasaray and go and get a number 10? Because either way, one way or the other, he's 31 year old. With the time, you'll have to leave him. You'll have to leave or you'll have to part ways with him. And maybe the circumstances hazitakuwa poa and you won't get money. Do you think you should sanction the move of Bruno Fernandes? But this is just my personal take. Don't crucify. I think I've talked about this. I've seen this pattern of the most important players wenye wana break record. I've seen this pattern na hawa players wakifika 31 years na wapatiwe contract, because I understand that Bruno Fernandes is on a very good contract at Manchester United and recently ali break record. I've seen this pattern yenye hawa maplayer in certain age wakifika, the following after wame perform at the highest actually wakiwa hiyo the older age EPL, the next season wanakuanga wameflop. I've seen that pattern and I'll start by our own player. There's a player alikuwa anaitwa Aubameyang. Aubameyang alishinda Golden Boot wakiwa na Sadio Mane. The following season Aubameyang aliflop. There's Ozil. Ozil also the same season yenye aliperform at the highest, the next season akapatiwa new contract akiwa hiyo miaka, Ozil flopped. Guess who did that also? Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne pia alipewa very big contract and Man City wanted to keep him. The following season injury came and then finally he was sold. And then comes Mo Salah. Because KDB, hao watu wote nimetaja the previous season wali perform at the highest level, like they achieved kitu inaitwa ultimate, inaitwa je, individual awards or the individual performance, yeah? And then last year we had Mo Salah. Mo Salah, remember he terrorized wakibeba kikombe. Mo Salah was even supposed to be in Ballon d'Or. Eh? Mo Salah ali break record yake ya all time at that age, akapatiwa contract. Last season Mo Salah kulienda mbaya. So that is just my inaitwa a pattern I've seen. So msiseme ati yo nimepredict, but if it happens, you might wanna save this video. You might wanna save this video or share this video or keep it somewhere, because if my analysis, this is not prediction, this is analysis. If it comes to pass, you guys will remember that I said it. When it comes to pattern, I always notice these patterns of football. This is not the first time yenye ninaambia watu. Anyway.
Bruh, what is this from Ben David Jacobs? Manchester United consider Bruno Fernandes as not for sale. Duh. Galatasaray are prepared to offer around 50 million. 50 million! First of all, he's not even for sale. And the disrespect. 50! I want 90 mil. I'm sorry, but if Sandro Tonali was priced at 100 million, how in the world can you price Bruno Magnifico Fernandes at 50? Make it make sense. No! No! He is not for sale.
Mafans wa Manchester wameanza mdomo huu, tunabeba treble. Treble na hutaki kuingia kwa soko. Hutaki kuingia kwa soko na unataka kubeba Champions League. Na Bryan Mbeumo itakaa mbaya. Nasikia hata Bruno nikaa anataka kutoka. Bruno nikaa anataka kutoka. Na alikuwa atoka last season. Sasa Man U una force players. Una force player back timu yenye hataki. Bruno anataka timu anabeba vikombe. Bruno anataka timu anabeba vikombe. Lakini Man U, Bruno amekaa miaka sijui ngapi hajaona kikombe. Ameona hata yeye anafaa kutoka. Lakini hawa watu wa Man U wana force. Anyway, ingia soko bana. Hauwezi beba Champions League bila player wa maana. Ni mbaya.
Come over, back it up, back it up. Come over, back it up, back it up. Come over, back it up, back it up.
My good love make you turn up.